Mimi ni mchungaji Stefano Mariki wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Siha, Usharika wa Ngaroni. Leo Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka wa 2024 ni siku maalum katika usharika wetu, siku ya mkutano mkuu wa usharika. Mkutano mkuu wa usharika ni jambo ambalo liko katika katiba yetu ya dayosisi na katika sharika hufanyika mara moja kila mwaka. Lengo la mkutano mkuu ni kusikia taarifa ya jinsi ambavyo kazi au mambo mbalimbali yamefanyika katika usharika, huduma za kiroho pamoja na huduma nyinginezo, na kuona jinsi ambavyo na washarika kupata nafasi ya kutoa maoni na kuona jinsi ambavyo kazi inafanyika. Kwa hiyo leo ni siku ya pekee sana katika usharika wetu, siku ambapo tumefanya mkutano mkuu, washarika wamehudhuria kwa wingi, lakini upekee wa siku ya leo ni kwamba katika ibada ya mkutano mkuu tumekuwa na tendo la kuwaaga wazee wa kanisa waliofanya huduma ya uzee wa kanisa katika baraza, wengine kwa miaka 4 na wengine kwa miaka 8. Lakini katika sehemu ya mkutano mkuu umekuwa ni mkutano mkuu wa baraka sana, mkutano mkuu ambao umetupa kuona jinsi ambavyo tumetembea toka mwaka ulipoanza katika huduma mbalimbali, lakini pia katika usharika wetu kwa upana wake, usharika wetu ambao una mitaa miwili kwa maana ya mtaa wa Ngaroni na mtaa wa Mese, na kuona jinsi ambavyo tumeweza kutumika shambani mwa Bwana toka mwaka ulipoanza. Lakini sio hivyo tu, na kuweka mipango kwamba kwa mwaka unaokuja 2024 2025 mipango gani tumeiweka, malengo gani tumeweka, lakini washarika wapata nafasi pia ya kujadili malengo hayo, ili tunapoingia kwenye utendaji washarika wawe sehemu ya yale ambayo tulikubaliana na tufanye kwa pamoja. Mimi ninapongeza sana usharika kwa jinsi ambavyo tumeenda pamoja, na kwa mwaka huu tumeona kazi kubwa ya jengo la ibada ya kwa watoto, jengo ambalo tulilianza mwaka jana na sasa limefikia hatua za kukamilika na watoto wameanza kulitumia. Mpango huo unaonyesha katika mkutano mkuu ujao kwamba jengo hilo litaweza kuzinduliwa. Tunaona kama ni kazi kubwa iliyofanyika. Lakini katika huduma za ndani za uinjilisti, mikutano, semina, huduma za diakonia na mikutano ya injili imefanyika katika mwaka huu na ambayo imekuwa baraka sana kwa usharika. Kipekee sana ninaomba nizungumze kwa habari ya udiakonia ambao katika usharika ukiangalia katika taarifa yetu kwa mwaka huu tu tumeweza kuwafikia washarika wenyeji 124 wamefikiwa na huduma wa diakonia. Wengine ni wagonjwa, wengine ni walemwa, wengine ni wale waliopatwa na misiba, lakini usharika ukafika pale ukatoa neno la Mungu, lakini pia ukaweza kusaidia kwa sehemu, pengine kwa kutoa sukari au kwa kusaidia huduma ya fedha kwa ajili ya matibabu, jambo ambalo limefanya washarika wengi kugusika. Na hata wale ambao walikuwa wafiki ibada, tumeona wengine wameanza kufika, sio kwa kwenda kuwahubiria injili tu, bali kwa kwenda kwa kuwakuta katika huduma zao. Ni mgonjwa, umemtembelea, akipona unaona anakuja ibadani. Ni amepata msiba, alikuwa ni mtu asiyekuja ibada, tumefika pale kama kanisa, tumewafariji kwa neno la Mungu, tumepeleka sukari ya kuwapa pole. Umeona baada ya msiba kuisha wanaibuka, wanakuja kanisani. Kwangu kwa mwaka huu nimeona ni huduma ya pekee sana ambayo tukiitumia inaweza kuendelea kuzaa matunda, sio katika usharika huu tu, bali hata katika sharika nyingine. Kwa hiyo sisi kama usharika wa Ngaroni, siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka mno. Tunamshukuru Mungu ambaye amefanikisha mkutano huu wa 18 wa usharika wetu. Amen.
Kwa jina naitwa Vumilia Davis Masaki. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Leo katika usharika wetu wa Ngaroni tulikuwa na mkutano mkuu wa usharika, na tunamshukuru Mungu kwamba usharika wetu unaenda vizuri, hasa tukimshukuru mchungaji wetu kiongozi kwa jinsi ambavyo anaongoza usharika vizuri. Na tulivyokuwa kwenye mkutano uliopita, mkutano mkuu wa usharika, mkutano mkuu wa usharika uliagiza utekelezaji mwingi, na tunashukuru Mungu tumeutekeleza vizuri, umetekelezeka vizuri na mengi sana yamefanyika katika usharika wetu wa Ngaroni. Tunampongeza sana mchungaji wetu wa usharika pamoja na baraza nzima la usharika wa Ngaroni. Zaidi sana tunaendelea na jengo la Sunday School ambalo bado hatujamalizia. Tunaendelea kumsihi Mungu aendelee kutupa nguvu Na uaminifu ili tuendelee kujitoa kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu ili watoto wetu waweze kuabudu mahali pazuri, waendelee kumsifu Mungu.
Haya, kwamba tutawekea utaratibu baadaye.
Mimi jina langu naitwa Gabriel Fanansia Orio, msharika wa usharika wa Ngaroni.
Asante. Tulitangaza wimbo 393 mafungu mawili tunapofunga.
Kipekee kabisa nashukuru sana Mungu kwa ajili ya mkutano wa usharika wa siku ya leo ambao ni mkutano wa 18 katika usharika wetu.
Vese egoga.
Na mkutano huu umepangwa vizuri na umeandaliwa vizuri na baraza la usharika pamoja na Wakristo wote wa usharika wa Ngaroni. Na kwa kweli vipaumbele vyake vimekuwa vinalenga maendeleo ya Wakristo au washirika wa usharika wa Ngaroni vizuri sana, kwa sababu hakuna kilichozungumzwa kwenye mkutano uliopita ambao ulikuwa mkutano wa 17 ambacho hakikufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana baraza la usharika na mchungaji wetu kiongozi Mchungaji Stefano Mariki kwa jinsi alivyojitahidi kwa kusimamia yale ambayo tuliyapanga kama washarika na Wakristo wa Ngaroni.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana hiyo basi, napenda nichukue tena fursa hii vile vile kumshukuru sana mkuu wetu wa jimbo kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nasi katika mkutano huu wa 18 katika usharika wetu.
Kwanza nitapokea shukrani za mzee yule aliyetoa kwa ajili ya kituo cha vijana Ngaroni. Kweli najua kimekuwa na maneno mengi siku nyingi na nini, hapa katikati kilisimama kabisa,
Kwa hiyo tunampongeza sana kwa sababu hata neno ambalo alilisoma la mkutano mkuu ni neno nzuri sana ambalo limekuwa na maana nzuri sana ya kuwaasa watu waendelee kufanya kazi, wasiwe wavivu, kwa sababu kufanya kazi ndipo utaweza kuendeleza maisha yako, na ndiko huko utapata kipato cha kuweza kutoa hata sadaka kanisani.
lakini kwa sasa tumefanikiwa kukiendeleza, na ninapozungumza jana jioni vimeingia vifaa vya kumalizia kupaua bati na vyuma vya kupaua yale mabawa ya ukumbi, vyuma, mabati
Kwa hiyo namshukuru sana na tunamwombea Mungu ili aendelee kufanya, aendelee na wito huo katika kutenda kazi yake kama mkuu wetu wa jimbo.
na siku ya Jumatano ijayo Mungu ameahidi kufika, na nafikiri Mungu akipenda penda, tumepanga mwakani tuanze mambo ya hosteli.
Mkutano huu wa 18 tumeweka vipaumbele vya kazi yetu ya usharika kama ifuatavyo.
Tumeshapata
Kwanza kabisa, kumalizia jengo letu la watu wa Sunday School.
kitu kilikuwa kinatusumbua ni master plan ya pale, kupata master plan ya ile eneo tunalitumiaje, ni kitu gani kikae wapi.
Hiyo ni kipaumbele chetu cha kwanza. Kipaumbele cha pili ni kumalizia jengo la mese kwenye baraza yake na kutengeneza jengo la store na jiko kwenye mtaa wetu wa pili, mtaa wa Mese.
Hili ndio ambalo tumefuatia kwa muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu juzi kama mwezi hivi umepita, tumepata ile master plan ya pale.
Kipaumbele chetu cha tatu ni kuhakikisha tumetembelea Wakristo wote wa usharika wetu wa Ngaroni na kuwavuta kwa kupitia neno la Mungu ili waje kanisani wapate kushiriki ili tushiriki nao pamoja.
Kwa hiyo Mungu akipenda, na tuliomba dayosisi pia kwamba kila mwaka tuweke uwiano kidogo ambao hutaonekana ni mzigo kwa sharika kuchangia kituo cha vijana Ngaroni.
Kwa hiyo vipaumbele vyetu vingine ni kuhakikisha madeni yote ya usharika hayadaiwi tena katika usharika wetu.
Kwa hiyo ilianza mwaka 2023, 2023, 2024 na 2025 tumepokea uwiano na Ngaroni pia ipo.
Kwa hiyo hayo machache kwa ufupi ndio tumeweza kuisema na kuyapanga na kujua kabisa kana kwamba huko tunakoelekea sasa usharika wetu utakuwa na kila jambo ambalo halina tena madeni ya nyuma kabisa.
Kwa hiyo miradi itakuwa inaendelea kidogo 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 bila kusimama sasa. Kwa hiyo Mungu akipenda mwakani nafikiri tutaanza jengo la hostel na tunaamini mmoja, lakini huyu mchungaji ametumika kwenye sharika nyingi.
Jina langu naitwa Catherine Yobu Mari.
Kwa nini usharika mmoja unabeba majukumu ya kumstaafisha mchungaji peke yake?
Namshukuru Mungu kwa mkutano mkuu wa usharika wa 18, na mkutano mkuu unatubariki kwa sababu unatufanya sisi kujadili mambo ya kuinua usharika wetu na
Kwa kufanya hivi, kile usharika utakuwa umeshiriki. Lakini pia nikasema inapunguza pia maumivu yale ya usharika. Ukijiandaa unaambiwa mchungaji amepangwa hapa miaka miwili mtamstaafisha.
kupanga utaratibu mzima jinsi ya kuendesha usharika wetu. Kwa mfano hapa usharikani tuna vipaumbele ambavyo tuna nyumba ya watoto wadogo ambao hatujamalizia, tunatarajia kuimalizia.
Usharika ule unakuwa ni mzigo mkubwa sana wa kustaafisha yule mchungaji. Lakini pia mazingira ya usharika na usharika unatofautiana.
Pia tunatarajia kuanzisha hata miradi mingine ili kuboresha kipato cha usharika, na pia
Mchungaji akistaafia sharika juu na mwingine akastaafia usharika mwingine wa huko pembezoni, namna atakavyostaafishwa ni kitu tofauti. Kwa hiyo mchungaji anastaafishwa kapati kulingana na aina ya usharika pia.
tunawaza tu mambo mengine kwa jinsi ya kuendesha usharika wetu ili tuweze kuinua usharika na kuhimiza washirika kuja ibadani, hususani wale ambao hawataki kushiriki katika ibada.
Kwa hiyo tukasema kuna wachungaji wanaoumia. Kwa hiyo sasa tulipokuwa hizo sababu, mwishoni kile kitu kimekuja kukubalika kwamba kiwe ni changamoto kingine, na utaratibu uliopo sasa kuanzia mwaka
Kwa hiyo tunafanya utaratibu ili tuwatembelee nao waweze kushiriki katika ibada kama washirika wenzao.
huu ila.